Alyetimuliwa Enoch Okero akitangaza kuahirishwa kwa vikao kwa muda usiojulikana, naye kaimu spika Thaddeus Nyabaro na wawakilishi wadi wengine wakiendelea na vikao katika majengo ya bunge hilo la Nyamira. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Duncan Bundi aweze kutupasha zaidi.
Mzozo wa uongozi katika bunge la Nyamira umekuwa ukiendelea kwa takriban mwezi mmoja baada ya fujo za kutimuliwa kwa Spika Enoch Okero. Hata hivyo, Okero na wawakilishi wadi wanaomuunga mkono wamekuwa wakifanya vikao mbadala vya bunge baada ya mahakama kusitisha kutimuliwa kwake.
Bunge ni moja. Kuna bunge moja yenye iko na furugu na kuna bunge moja halali ya kujadili miswada ya serikali. Sasa hivi vile tunavyoongea hapa tumepitisha miswada mingi, kukiendelea na rabsha mingi katika headquarters yetu.
Kaimu Spika Thaddeus Nyabaro aliyeteuliwa baada ya Okero kutimuliwa anasisitiza kuwa yuko mamlakani kihalali.
Tuko na bunge moja na bunge moja hiyo ni bunge ya Nyamira. Hizi zingine ambazo unasikia wanafanya pale nje si halali, ile ni kukiuka sheria. Bunge ni hili vile mumeona na hatujapitisha. We have not passed any resolution to have mashinani barazas.
Nyabaro na wawakilishi wadi wengine wamekuwa wakifanya vikao mbadala katika majengo rasmi ya bunge la kaunti na kuwatimua wanaofanya vikao pamoja na Okero katika eneo lingine.
All those who are attending those Bunge Mashinani barazas should be taken, action should be taken against them, and punishment should be seen the earliest time, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, sir, it's about time we get a chance to vet, interview the replacements to the board who can be accountable to this house. I stand support, Mr. Speaker. Thank you.
Fimbo mbili za uongozi zikitumiwa kwenye vikao hivyo tofauti.
It's only one mess and it is this one. And the person who is the custodian, it is the chief sergeant at arms of the county assembly.
Tuko na mess mbili. Na mess mahali speaker ako, hiyo mess ndio iko halali. Hatuna kiwango yenye imewekwa vile mess inastahili kukua.
Sasa Okero akitangaza kuahirishwa kwa shughuli zote za bunge hilo kwa muda usiojulikana na kutishia kuvunja bunge hilo iwapo mwafaka hutapatikana.
Tumefunga leo katika ile jina wanaita kwa kimombo sine die. Hiyo sine die haina kiwango ya siku hilo bunge litakuwa limevunjwa. Bunge likiwa limefungwa zaidi ya siku 90, hiyo bunge itakuwa imevunjwa kabisa na watu watakuwa wameenda kwa uchaguzi tena.
Mimi niko tayari. Ikiwa tumeshindwa kazi kama waheshimiwa wa Nyamira, wacha tuende sote nyumbani, tukae na wananchi huko, wachague mtu ambaye anaweza wafanyia kazi.
Baada ya kushuhudia vurugu kwa muda mrefu katika bunge la kaunti ya Nyamira na makundi mawili kila moja likivutia upande wake kusema kwamba wao ndio halali, tunasubiri kushuhudia iwapo vikao vitakuwa vinaendelea na vitakuwa vinaendelea kwa njia gani. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Vituko hivyo vya wabunge ama wale ma MCA wa Nyamira. Kaunti namba 46, twende kaunti namba 40.